Anaitwa Pendo Zefania, hivi sasa ni muuguzi kutoka Nyamagana jijini Mwanza. Usimuone hapa akizungumza kwa ujasiri huu alionao, lakini moyoni mwake yupo na maumivu makali na kidonda ambacho bado hakijapona, na sauti ya mama yake mzazi ikiwa bado inatawala kwenye kichwa chake. Hapa alipo Pendo amepoteza ndugu zake watano kwa wakati mmoja, ambaye ni mama yake mzazi, dada yake pamoja na kaka zake. Ni katika tukio la mafuriko Hanang' ambapo mpaka sasa Watanzania 89 wameripotiwa kufariki dunia. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya tukio, yani siku ya Disemba 2, ndipo siku ya mwisho Pendo kuzungumza na mama yake mzazi. Lakini wakati wakisubiri pakuche ndipo maafa hayo yakatokea na kuipoteza familia yake pamoja na makazi yao. Na hapa Pendo anatusimulia.
Naitwa Pendo Zefania Rajabu, ni muuguzi. Nafanya kazi katika kituo cha afya Burale kilichopo kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Mimi katika mafuriko haya niliondokewa na ndugu zangu watano, mamangu kipenzi, dadangu mkubwa pamoja na mwanaye na kaka zangu wawili. Ilikuwa ni tarehe 3 Disemba 2023 saa 1:20 asubuhi. Nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa nimekaribia kufika kanisani. Babangu mzazi alinipigia simu akaniambia kwamba kuna taarifa amepewa na majirani kwamba ndugu zangu wote waliokuwepo nyumbani siku hiyo waliangukiwa na nyumba na wote walifariki. Baba yeye hakuwepo, alikuwa amesafiri, alienda Arusha. Tuliobaki katika familia yetu tumebaki wanne, kakangu mkubwa, mimi, mdogo wangu wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Serikali kwanza ilitusaidia kusafirisha miili, maana hatukuweza kuzika huku, maana hamna sehemu kwa kuzikia. Tulienda kuzika kijijini kwa bibi Singida. Kwa hiyo walitoa takribani shilingi milioni 5 kwa ajili ya kusafirisha maiti na gharama zote za msiba. Mimi kama mimi napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wauguzi wote Tanzania kwa moyo wao wa kujali na kuja kulia pamoja na sisi, maana hata Biblia inasema lieni na wanaolia. Tumefarijika sana sisi kama wauguzi kuona kuwa wauguzi wenzetu wanatujali na wanakuwa na moyo na matendo ya huruma. Pale tulipokuwa tunaishi pale nyumbani, yani sasa hivi panaonekana kama kiwanja cha mpira. Hapaonekani kama kumeshawahi kuwa na nyumba pale. Zaidi sana kuna magogo na mawe makubwa.
Na wewe ulikuwa haupo, unaishi, uliishi, ulipokuja ulikuwa unakaa wapi?
Tulipofika tulipokelewa kwa baba mdogo wetu anaishi Machakos, ndo tunapoishi mpaka sasa hivi, na babangu mzazi ndipo anapoishi kwa mdogo wake mpaka sasa hivi. Mara mwisho niliongea na mamangu tarehe 2 mwezi wa 12, ilikuwa ni Jumamosi usiku.
Naambia.
Tuliongea tukapiga na story, tukatakiana na usiku mwema. Ndio ilikuwa kwa mara ya mwisho mimi kuongea na mamangu. Kwa siku ya leo tumetembelewa na uongozi wa TANA kuanzia tawi hadi taifa. Tumetembelewa na makamu wa rais wa TANA Tanzania ambaye amenikabidhi takriban shilingi milioni 1.5 kama pole katika familia yetu. Kwa upande wangu na kwa niaba ya familia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wauguzi wote Tanzania na kwa uongozi wote wa TANA kwa kuja kutuona na kuja kututia moyo.
Lakini baada ya yote hayo na jitihada mbalimbali za serikali na wadau, leo hii chama cha wauguzi Tanzania TANA kwa uwakilishi wa makamu wa rais wa chama hicho akiambatana na muuguzi kutoka mkoa wa Manyara na viongozi mbalimbali wa chama hicho wamekabidhi vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6. Lakini pia wametoa mkono wa pole kwa muuguzi Pendo Zefania ambaye alipoteza ndugu zake watano katika tukio hilo, ambapo Pendo ni muuguzi kutoka Nyamagana jijini Mwanza, lakini ni mzaliwa wa Hanang'. Familia yake ipo Katesh Hanang', ambapo mpaka hivi sasa wazazi wake akiwemo mama yake, kaka zake na dada yake wote wamefariki dunia, lakini hivi sasa amebaki na baba peke yake.
Tumekuja kukabidhi michango kwa ajili ya waathirika ambao kati yao tunao wauguzi wenzetu. Tunaye Pendo Rajab ni muuguzi, familia yake wamefariki watu watano.
Amefariki dada yake mmoja pamoja na mtoto wa dada yake. Kwa watu watano katika familia moja, na amebaki sasa yeye na baba peke yake.
Pole sana dada.
Wauguzi nchi nzima Tanzania tukaungana kwa pamoja, tukahamasishana na tukatoa michango kwamba twende tukawasaidie wananchi wa mkoa wa Manyara kule Hanang, kwa sababu wauguzi wenzetu pia nao wamepata tatizo, na sisi kama wauguzi, kama sehemu ya Watanzania pia tukaonyesha uzalendo huo wa kuunganisha nguvu ya pamoja na tukakusanya fedha, na hatimaye leo mimi na katibu tumetumwa kama ujumbe kuungana pamoja na muuguzi mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa chama na katibu na viongozi wengine kwa ajili ya kuja kukabidhi mkono wa pole ambao wauguzi wametupa. Mkono wetu wa pole uko katika maeneo makuu mawili. Tuna mkono wa pole ambao ni fedha taslimu tutakazowapa wauguzi wenzetu. Tuna milioni 1.5 tutampa Pendo Rajabu ambaye amepoteza wanafamilia watano, na tuna shilingi 500,000 ambayo tutampa Pendaeli ambaye amepoteza nyumba na mali zilizokuwa ndani. Kwa tumeona tuwaunge mkono kwa namna hiyo. Kwa katika hilo sasa tumetoa mchango wetu utakaogusa wananchi wote wakiwemo pia na wauguzi wetu. Tumetoa mifuko ya sementi 120 yenye thamani ya shilingi milioni 280. Lakini tumeweka pia na bati, vifaa vya ujenzi, lakini milioni 2 tumezielekeza kwa wauguzi wenzetu.
Mmetuletea bati, mmetuletea simenti. Sasa hivi ni uhitaji wetu mkubwa sana, kwa sababu na sisi tunatamani kama mlivyosikia mkuu wetu wa nchi anatamani kuwaona wale Watanzania wenzetu ambao wameondokewa majengo yao na wapendwa wao. Wapendwa wale hatuwezi kufanya chochote, lakini yale makazi basi tutafute namna ya wale Watanzania wenzetu warejee kwenye majengo yao. Sasa hiki mlichokifanya kama ulivyosema Vice President, unaunga mkono, aidha mnaunga mkono jitihada za mama. Mungu awabariki sana.